Ukweli usiopingika ni kwamba msanii Harmonize Rajabu Abdulkahar CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ni mmoja kati ya watu ambao ameoana na mwanadada SARAH, lakini mwisho wao wa kufahamika vizuri. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mapema hii leo mwanadada SARAH ameweza kuposti akiwa mahakamani na yuko ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Najua watu wengi mnataka mfahamu ni kitu gani ambacho kinazidi kuendelea kati ya SARAH pamoja na Harmonize na mvutano unaenda vipi. Hasa mimi kazi yangu aga ni ile ile tu, kitu chochote ambacho kina happen kwa upande wa Harmonize aga niko karibu yako kuweza kukusogeza na kile chochote ambacho kinazidi ku happen. Nategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section, itakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma, na in case you don't know, ukiona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utakuwa ni moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kikubwa pia ambacho napenda ni washukuru mashabiki zangu akina Naima na Joe, Hashim Chaoga, Akafa Sinkolongo, Naima na Joe na watu wengi ambao wamekuwa wakiweka Bia Mungu Nene, Angelina Kasembe ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section, waga nawapa credit sana hapa ninavyokuja nyuma ya mic. Sasa kabla sijaweza kukipakaza nyuma ya kipaza sauti, inabidi kwanza nipende kutoa shout kwa nini kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa mna show love sana kwa comment section, mnatisha like nobody's business. Mnakuwa ni watu ambao mmekuwa mnatisha kinoma noma. Sasa kabla sijaweza kuendelea, inabidi kwanza nikusanue na kile chote ambacho kinazidi ku happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi CEO wa lebo ya KMW. Ni kwamba mwanadada SARAH ameshadondoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania kwa ajili ya kuweza kumshtaki Harmonize ili aweze kumpa talaka na aweze kugawana mali. Na Harmonize ameweza kudhihirisha hilo kupitia Insta story. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimezidi ku happen. As I told you before, itakuwa mwaka tu ambao umeweza kutisha kinoma noma ukinidropishia maoni yako comment section. Kwa kawaida masuala ya ustawi wa jamii ni watu ambao wamekuwa wakihusika sana na masuala ya ndoa. Pale ndoa inapovunjika kati ya mwanaume na mwanamke, ni watu ambao wamekuwa wanasimamia kuweza kutoa haki, most especially kuweza kugawana mali na vitu fulani kama hivyo. Sasa SARAH amefika ndani ya mipaka ya 245 na amepost kipande kifupi cha video ambacho kinamuonyesha akiwa yuko mahakamani, na akasema again, akiwa anamaanisha kwamba amerudi tena kwa mara ya pili kwa ajili ya kuweza kumshtaki msanii Harmonize kwa kile ambacho kinazidi kuendelea au kwa kile ambacho kiliweza kutokea siku za nyuma kati yake pamoja na Harmonize. Na SARAH ambacho anakuja kukidai, anakuja kudai mali zake. Moja kati ya tetesi ambazo zipo ni kwamba Harmonize aliweza kuchuma mali nyingi kutoka kwa SARAH kipindi ambacho wapo wote kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa hatujajua ni mali gani ambazo Harmonize aliweza kuzichuma, pengine mahakama ndiyo ambayo itaweza kutoa sauti au kuweza kuzungumzia swala hilo ambalo ni la kimahakama zaidi. Sisi hatuna mandate ya kuweza kuzungumzia swala hilo, lakini kikubwa sisi waga tunatoaga mitazamo juu ya issue kama hizo. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanajiuliza ni kwa nini SARAH Michellot, raia wa Italia, ambaye alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize toka miaka kadhaa kama miaka mitatu hivi, ambaye watu wengi wanajua kwamba SARAH ameondoka kwa muda mrefu toka aondoke ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania, yapata takribani mwaka mmoja na nusu hivi. Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumrudisha SARAH wakati huu ambao pengine Harmonize anaonekana ana shine, anafanya shows tofauti tofauti, ameshakuza brand yake. Watu wengi wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumrudisha SARAH kwa wakati huu, pengine kwa nini hakuweza kudai talaka kipindi ambacho alikuwa anaondoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Pengine tuachie mahakama wataweza kuamua, lakini watu wengine wanadai kwamba ni kweli Harmonize aliweza kuchuma pesa mingi kutoka kwa SARAH Michellot, na pengine mstari ambao aliweka kwenye wimbo wake mmoja ambao alimwimbia Kajala, anasikika akisema kwamba ulinifanya niache vya dezo nikaachana na mzungu. Na hiyo inadhihirisha wazi kwamba kwa mzungu, maana kwake na SARAH alikuwa akipata vitu fulani hivi vya bure, vitu fulani vya mtelezo, vitu fulani vya mseleleko na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo pengine hii ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize aliweza kuweka wazi siku za nyuma kwamba tayari ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akifaidi au ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akilelewa na mwanadada SARAH Michellot, raia wa Italia.
Sasa tutaweza kufahamu vipi kitu ambacho kinazidi kuendelea? Endelea kukaa karibu na mimi, nitazidi nikuletee kila kitu ambacho anastahili kukipata kutokea kwa hii kesi, the way ambavyo inazidi kuendelea. Nazungumzia kesi ya mnyama mkali Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kijana ambaye wengi tumemfahamu kupitia katika record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Diamond Nyangi na wengine wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Toka alivyojiunga na record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2015, lakini baadaye akaji multiply by zero kwa maana ya kujiondoa chini ya record label hiyo ya Diamond Platnumz, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 pale ambapo alienda kufungua record label yake. Kwa sasa ni msanii ambaye tunaweza tukasema anafanya vizuri, anabadilisha ndege kwenda kufanya shows tofauti tofauti. This time around yuko UK, lakini pia tunafahamu kwamba anaenda kufanya show yake Arusha na Malawi pia. Na shughuli za kimuziki zimekuwa zinaendelea kama kawaida kwa upande wa msanii wa kizazi kipya, namzungumzia Rajabu Abdul Kahar, CEO wa record label ile. Nazungumzia record label kubwa kwa ukubwa, record label ya pili hapa Tanzania. Nazungumzia record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo imekuwa ikifanya kazi na wasanii kama kina Angela, kina Ibra na watu tofauti tofauti. Ni moja kati ya record label ambayo imekuwa ikifanya nao kazi na shughuli tofauti tofauti pia zimekuwa zikiendelea kwa upande ule wa KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Na moja kati ya kitu pia ambacho Harmonize ameshakiweka wazi ni kwamba Ijumaa ijayo ni mwaka tatu ambao atafanya kitu ambacho kinafahamika kama double release, kwa maana ya kuweza kuachia ngoma mbili kwa mpigo. Si mara yake ya kwanza au mara ya pili kwa Harmonize kuachia double release, amekuwa akifanya hivi mara kwa mara, na tunafahamu vile vigongo ambavyo amekuwa akiviachia mtu mkali Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW, ni moja kati ya watu ambao amekuwa akiachia vigongo vikali, kwa maana ya zile double release zake zimekuwa ni za nguvu sana, na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanatisha like nobody's business. As I told you before, unyama wako ambao utaudropisha kwa comment section unakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma, na nategemea mishe ambazo utaweza kunishirikisha nazo kwa comment section. Kwa kawaida yangu na kujibu muda huo huo. I think you already know what it is. If you got a comment, drop your comment kwa comment section. Itakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Wanetu kutoka ndani mipaka ya 245 Bongo Tanzania, amekuwa ni wana ambao wamekuwa mnatisha kinoma noma. I do say thank you for each and everything. If you got a comment, please drop a comment kwenye comment section. Don't get it twisted. I think you already know what it is. I sign out. Boom shakalaka.